Shalom, shalom. Mungu awabariki sana mahali popote uliopo, unanifuatilia, unanitazama. Mungu akubariki sana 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 kwa kuweza kutune in ama kwa kuweza kuchukua wakati wako ili kuweza kunifuatilia na kusikia kile ambacho Mungu ameweza kusema na ameweza kuleta kwetu. Na niombe tu kama yamkini wewe ni mara ya kwanza katika channel hii, basi nitachukua fursa hii kukukaribisha ama nitachukua nafasi hii ni kukaribishe ili ukaweze kujifunza zaidi kutoka katika channel hii. Jua kwamba uko mahali ambapo panafaa na mahali ambapo panastahili kujifunza na kwa ajili ya kukua kiroho. Kwa hivyo ni Nelly Deborah na mambo ya nyakati za mwisho. Mungu awabariki sana na karibu. Leo, siku ya leo wapendwa, ningependa tu kuweza kujifunza. Nimekuwa nikisoma leo muda si mfupi, nimekuwa nikisoma nikipitia katika hii habari ya Yakobo, na nilipokuwa ninasoma kuhusu Yakobo na jinsi alivyopambana na Mungu na mwisho akaweza kupata ushindi, Roho Mtakatifu aliweza kuniongoza kuyafahamu zaidi na jinsi hii habari ya Yakobo inalinganishwa kwa maisha ya mtakatifu ama ya mteule wa nyakati hizi za mwisho. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunaenda kujifunza jinsi na namna ya kuweza kupigana vita vyetu bila kukata tamaa. Bwana asifiwe. Bila kukata tamaa. Kwa hivyo tunaenda kusoma katika kitabu, sitachukua muda mwingi, naenda tu ku summarize kwa ufupi na Mungu ataweza kukubariki. Kwa hivyo tunaenda kusoma katika kitabu cha Yakobo, sorry, kwa kitabu cha Mwanzo, tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 32 na mstari ule ni wa 24. Kwa Mwanzo 30 na Mwanzo mlango ni ule wa 32 kuanzia mlango wa 20, pole sana. Ni Mwanzo mlango wa 32 kuanzia mstari wa 24 na tutaweza kufika hadi mstari ule wa 20 na azin tutaweza kufika hadi 30. Kwa hivyo wacha tuweze kusoma na Mungu atawabariki. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mieleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hautaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako nani? Jina lako? Akasema, kwa nini unaniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ni Yakobo. Kitu ya kwanza tunaambia kwamba alipigana mieleka. Kwanza atuambie ni kwa nani aliyeshindana naye, basi mwisho ndo tunakuja kujua kwamba kumbe Yakobo alipigana na Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba pale alishindana mieleka hata ilikuwa ni alfajiri. Hapa tunaona kwamba Yakobo alikuwa katika vita katika ulimwengu wa kiroho, yaani katika hali ya ndoto ambapo vita vyake vilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, na alikuwa anashindana na mtu mmoja, alikuwa anapambana na yeye. Lakini tunapata kwamba Yakobo hakumwachilia ule mtu, aliweza kushindana sana na yule mtu ambaye baadaye tunapata kwamba alikuwa ni Mungu. Aliweza kufanya nini? Biblia inasema katika mstari 25 ya kwamba alipoona kuwa hamshindi, aliguza panapo uvungu wa paja lake. Yaani Yakobo alikuwa amemshikilia. Alipoona kwamba Yakobo amwachilii, alichokifanya sasa alikuja kushika panapo uvungu wa paja lake, akategua uvungu wa paja lake, wa paja la Yakobo. Unaona, alipokuwa ashindani na yeye. Unaona, aliamua kumweka uvugu wa yaani kumtegua mguu.
Ili Yakobo ahisi machungu na amwachilie. Lakini tuone Yakobo alifanya nini baada ya kufanya nini kumtegua. Akasema niache niende maana panapambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Yakobo hakumwachia licha ya kwamba ya machungu alipokuwa anapitia. Licha ya kwamba ameteguliwa mguu, na unapoteguliwa mguu kuna machungu ambayo ulikuwa unahisi. Yakobo hakuyatazamia yale machungu. Yakobo alitazamia baraka alizokuwa anazihitaji kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Aliteguliwa mguu, lakini Yakobo hakufocus kwa ule mguu, hakufocus katika yale machungu, hakufocus katika ile hali alikuwa anasikia ya machungu, na ilikuwa ni maumivu. Yakobo alichagua kufocus kwa kile ambacho alikuwa anataka, ambazo ni za baraka. Maanake tunaona kwamba baada ya kutegua mguu aliweza kusisitiza akamwambia kwamba niachie, maana nataka niondoke, maana kuna pambazuka. Lakini Yakobo akamwambia sikuachii, lazima unibariki. Bwana asifiwe. Nilipokuwa ninasoma hili jambo nilianza kulilinganisha na sisi. Kwanza nitaanza kulisema, nitaweza kulilinganisha kwa maisha ya mwili na kisha nitaweza kulilinganisha kwa maisha ya hapo baadaye. Kwanza sasa tunaona kwamba kuna vile vita ambavyo wewe unapigana. Kuna vita ambavyo unapigana. Na vile vita utapata kwamba vile vita vinaanzia kwanza nyumbani mwako. Vinakuja kwa familia yako. Vinakuja katika mtaa. Vinakuja kwa hiyo mazingira ama maeneo unakaa. Alafu unapata kwamba viko katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Ni vita ambavyo tunapigana kila siku. Lakini sisi shida yetu na sisi ni wanadamu, tunaanza kufocus kwa yale machungu yanayotokea. Kwa sababu unapopigana vita, kuna majeraha utayapokea, kuna kule kukwazika, kuna yale magumu utayapitia. Lakini hatustahili kufocus katika machungu kwa yale majeraha. Tutakuwa heartbroken. Sisi shida na sisi tunaanza kufocus kwa yale machungu, tunaanza kufocus kwa zile heartbroken, tunaanza kufocus kwa vitu ambavyo hata yani vitu ambavyo vimetokea katika ile hali ya kupigana. Bwana asifiwe. Na hiyo inatufanya kwamba tunaanza kupoteza baraka. Unajua kuna jambo ambalo nimekuja kugundua, kwa sababu nikianza kuiangalia hii story ya Yakobo ninakuja kujua kwamba kuna wakati ambapo Mungu atakubariki, lakini kuzipata zile baraka kuna vita ambavyo Mungu ataviweka kwenye maisha yako upitie ndiposa ufikie zile baraka. Bwana asifiwe. Kuna wale watu ambao watakuja mbele zako, lazima upite, lazima yani kutusema kwamba kuna zile milima na mabonde ambavyo vitakuwa vita ambavyo inafaa upigane. Utapanda na kushuka, upande na kushuka, lazima ndio pasa nini kufikia zile baraka ambazo ziko mbele yake. Manake tunapata Yakobo. Yakobo alibarikiwa. Kwanza alibarikiwa akiwa tumboni mwa mamake. Na kisha baadaye Yakobo aliweza kubarikiwa na babake Isaka. Lakini zile baraka kuzipata zilikuwa ni kupitia mkononi mwa, zilikuwa zile baraka aliambatanishwa nazo kupitia pale kwa ambapo alipoenda kwa Labani. Zilikuwa kupitia kwa familia ya Labani. Lakini tunaona kwamba Yakobo alipitishiwa kwa mengi sana na Labani. Akamtumikia miaka kwanza 7, akamtumikia miaka mingine 7, kisha akakuja kuongezea miaka mingine, I think ilikuwa ni 6. Hiyo miaka yote 10 ilikuwa ni in total, hiyo miaka yote ni 14 ama ni 16 ambayo Yakobo aliweza 14 ukiongezea miaka mingine ni kama I think zilikuwa kuna miaka mingine ambayo Yakobo aliongezeka ambayo sasa yeye mwenyewe za kujitengenezea mali yake kama miaka 6 hivi. Utapata ni miaka kama 20 hivi ambavyo Yakobo alikipitia sana mikononi mwa Labani, ndiposa akapata vyote alivyokuwa navyo. Bwana asifiwe. Tunapata kwamba kuna baraka zingine ambazo Yakobo amekuja kuzipata, lakini lazima akapigana, akawa anang'ang'ana sana na Mungu. Mungu anamwambia kwamba niachie, kuna pambazuka, lakini akasema akateguliwa mguu, lakini hakufocus kwa ile machungu ya mguu. Tunapata kwamba pia Yakobo hakufocus kwa yale machungu aliyopatiwa na Labani. Bwana asifiwe. Hakufocus kwa yale machungu ambayo Labani alimkosa. Kwanza mara ya saba, kumfanyia Labani miaka 7 ampatie Raheli, lakini hakumpatia. Akamwambia kwamba utanifanyia miaka mingine 7 ndiposa umpate Raheli. Maanake alimpatia Lea. Lakini licha kwamba Yakobo hakufocus kwa yale machungu ambayo Labani alikuwa anampatia. Hakufocus kwa zile challenges zote alikuwa anapitia mule nyumbani mwa Yakobo. Alifocus kwa kile kitu ambacho kilikuwa mbele yake. Kwa zile miaka 7 alifocus kumpata nani? Raheli. Bwana asifiwe. Alikuwa na lengo la kumpata Raheli. Kwa hivyo vile miaka 7 alifocus, alipitishiwa mengi, alipitishiwa magumu, lakini hakuangalia yale magumu. Alichokuwa anaangalia, ninataka nimpate Raheli. Na mwisho alianza kumpata Raheli.
Ikafika ni wakati sasa Yakobo anataka kwenda, akamwambia kwamba siwezi kuacha. Kwa hivyo ikafika kwamba sasa akamwambia kwamba faida ni ile sasa ilikuwa ni wagawane. Kuna vile waliweza kuweka wanyama wa aina fulani, Yakobo watakuwa ni wale, yani wakizaana, kuna aina wanyama fulani wakizaa watakuwa ni wa Yakobo na hao watakuwa ni wa Labani. Lakini katika zile changamoto za miaka hiyo, kuna pia mambo ambayo Yakobo aliyapitia. Lakini Yakobo hakufocus kwa machungu na zile changamoto zote alikuwa anazipitia nyumbani na mikononi mwa nani? Mwa Labani na vijana wake. Lakini alizidi kutazamia kupata ile mahari yote ambayo tunaambia kwamba aliondoka nayo nyumbani mwa Labani ilikuwa ni mingi sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukikuja katika hii kupigana na Mungu, hakufocus kwa machungu ya paja. Hakufocus kwa ule mguu uliteguliwa. Alifocus kupata baraka za Mungu. Licha kwamba Mungu anamwambia kwamba niachie, maana kuna pambazuka, akamwambia Mungu sikuachii, hapa unanibariki. Bwana asifiwe. Kuna changamoto ambazo unapitia kwenye maisha. Kuna jambo, kuna baraka ambazo zimewekwa mbele yako. Kuna mambo ambayo yamewekwa mbele yako. Inafaa uyapate, lakini kuna zile changamoto ambazo zipo katika hiyo safari ya kupata kile ambacho unahitaji. Sasa hapa ni sisi tuige kutoka kwa Yakobo. Usifocus kwa yale magumu ambayo unayapitia. Usifocus kwa zile changamoto ambazo unazipitia wewe. Usifocus kwa ile magumu ambayo wewe unayapitia maishani mwako, ama zile challenges, zile circumstances ambazo zinatokea wakati wa wewe kutafuta kwa nini kufikia zile baraka. Ufocus kwa kile ambacho Mungu amekuahidia. Bwana asifiwe. Ufocus kwa kile ambacho unahitaji. Bwana asifiwe. Mimi sijui ni kitu gani ambacho saizi uko katika kutafuta, lakini katika hiyo safari ya kutafuta kuna mengi unayapitia. Kuna mambo mengi unakumbana nayo sana katika safari yako. Lakini hapa ni ujifunze kutoka kwa Yakobo ya kwamba usifocus kwa machungu, kwa changamoto ambazo unazipitia, kwa wale walio karibu nawe, kwa wale ambao wamekuzunguka. Ufocus kwa kile ambacho unakifanya nini, unakihitaji. Bwana asifiwe. Na pia tunajua kwamba sisi kama watoto wa Mungu, pia tutapata kwamba nikianza, maanake hapo nyuma nilisema kwamba ninaenda kucompare haya maneno in two ways, yani inaenda kuiweka into comparison in two dimension, ambapo nitaweza kucompare kwa maisha ya kisasa, maisha hapa duniani, na pia ninataka niweke hili jambo ni kwa ajili ya maisha ya milele ambao sisi tunafanya nini? Tuna maisha ya milele ambayo sisi tunayatazamia. Kumbuka hizi ni nyakati za mwisho. Ni nyakati ambazo ni nyakati hatari sana. Uovu umekuwa ni mwingi sana. Ni wakati ambapo watakatifu wanapitishiwa magumu. Watakatifu wanateguliwa kwa njia moja ama nyingine. Unaona? Unateguliwa, kuna vile ni kule familia unateguliwa, ni pale kazini unateguliwa, ni kwa wanadamu kila mahali popote unateguliwa. Kuna changamoto nyingi ambazo unapitia kama mtakatifu, kama mteule, lakini lengo letu ni sisi tusiyatazamie, tusifocus kwa yale ambayo tunapitia hapa duniani, bali tufocus kwa kile ambacho tunakihitaji, ule ambao ni uzima wa milele. Bwana asifiwe. Unahitaji uzima wa milele. Kuna ule uzima wa milele ambapo umeweza kufanya nini? Umeweza kuahidiwa mwisho baada ya kushinda vita vya hapa duniani utaweza kupata. Kwa hivyo shikilia mahali ulipo, shikilia imani yako, shikilia utakatifu ulio nao, usiache, kwa sababu kuna mambo ambayo utapata kwamba pressure ya kwanza utapata kwa ibilisi. Atakutia pressure. Atainua vita kupitia wachawi, kupitia waganga, lakini usifocus. Wasichukue focus yako kutafuta kufikia ule umilele. Bwana asifiwe. Usipate ile focus yako, usitoke. Wakati mwingine utapata kwamba ile pressure ambayo unakujia, utapata kwamba ni kule unaomba wakati mwingine, lakini inafika wakati mwingine hauoni mambo yanaenda jinsi unaenda. Lakini kumbuka ni zile baadhi tu ya pressure ambazo ibilisi anajaribu kukuchanganya nazo, kiasi ya kwamba ukaache kufanya nini? Kuomba. Kwa sababu saizi nguvu mtakatifu ama Mkristo ama mtoto wa Mungu, nguvu zake zinatoka kupitia maombi.
Utapata pressure ingine ni kukutoa, yani anataka kukutoa katika neno la Mungu. Anataka kukutoa katika hiyo imani yako. Na ndiposa aangushe hiyo imani. Kuna vitu ambavyo ataitumia, vitu vya kimwili ambavyo wakati mwingine unataka kufanya nini? Utapata kwamba kuna vile unataka mambo yawe katika maisha yako, licha kwamba unaomba, licha kwamba unatoa fungu la kumi, unatoa nini, lakini huoni yale mambo yanasonga. Ataanza kukuletea mawazo na kukuambia kwamba oh, unawezi tu muda wako, angalia unampendeza Mungu, unafurahisha Mungu, lakini mbona haya yaendi? Mbona unayapitia haya? Angalia wale wako kule nje wanafanya mambo yao, wanaenda kwenye vilabu, wanafanya kila aina yote ya uovu, lakini wanaendelea, wanasonga mbele. Mambo kama yale yameletwa kwa lengo la kufanya nini? Kuiba focus yako, kukutoa katika njia ama kutoa katika imani ama katika makusudi ya Mungu, kwa lengo la wewe kupoteza maisha yako ambayo umekusudia kuyaishi, maisha ya umilele, maisha ya raha. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunaenda kukumbana navyo sisi kama watakatifu hizi nyakati za mwisho. Kuna mitego zitainuliwa. Lengo tu ni kukutoa katika kusudi la Mungu na kufanya wewe ukapoteze baraka zako ambao ni maisha ya milele. Kwa hivyo kuwa sana makini. Kuwa sana makini jinsi tunavyoishi katika nyumba, kwa sababu kama ni mateso, kama ni dhiki ama kama ni mateso kuyapitia, Yesu alisema kwamba dunia, ulimwenguni mutapitia dhiki, lakini tuushinde ulimwengu maana yeye aliushinda. Bwana asifiwe. Kama ulisikiza the previous video, kuna ujumbe ambao nilikuwekea wewe kama mtakatifu kukutia moyo uzidi kusimama. Kwa hivyo tu focus katika maisha ya umilele, kile ambacho unakitaka. Tusianze kufocus katika hii majaribu ambayo tunapatiwa, tunayasukumiwa kama pressure kutoka kwa ule mwovu shetani. Lengo ya wewe kukutoa katika njia nini? Kukutoa katika makusudi ya Mungu. Lengo la kudhoofisha imani yako. Lengo la kukufanya kukutoa katika, unajua sisi kama watoto wa Mungu kuna vyakula ambavyo tumepatiwa, inafaa viwe, iwe, yani iwe ni part of our diet every day. Kusoma neno la Mungu ni kuomba, sifa na maabudu, na kukua katika uwepo wa Mungu, kusema kwamba kupitia mahubiri, kukua kwenye ibada. Tunakuwa na ibada na Mungu kila saa, kwa kusoma neno, kwa kuimba, kwa kuomba. Unaona, zile ndio vitu ambavyo ibilisi anataka kuvitoa kwako. Anavitoa focus, na anaweza kutumia hata watu wa familia yako, anaweza kutumia watu wa karibu nao, anaweza kutumia mambo fulani katika maisha yako ili tu kukuiba, kukutoa focus. Kwa hivyo ni wewe utoe focus. Manake Biblia inasema kwamba itakufaidi nini kupata ulimwengu mzima na ukapate nini kuipoteza roho yako. Huu ndo baadhi ya mtego ambao adui ameusimamisha nyakati hizi za mwisho. Lakini tuwe kama Yakobo, tushikilie. Licha kwamba tutateguliwa, tutakuwa na machungu, tutakuwa na mateso, tutadhihakiwa, tutakataliwa, tutatusiwa, tutaambiwa kila aina maneno, lakini tusimame, tufocus kwa kile ambacho tunasema, tuseme kwamba ni maisha ya umilele nataka, ni baraka zangu ambazo ni taji ya uzima niliyowekewa, niliyoahidiwa, na ndio hiyo ninaitafuta. Bwana asifiwe. Usirudi nyuma, kwa sababu tunapata kwamba katika hizi changamoto zote ambazo tunapitia, tutapata kwamba hata watumishi wa Mungu nao pia walizipitia. Bwana Yesu asifiwe. Walipitia hizi changamoto zote ambazo walipata. Nitakupa mfano tena, mfano ambao ulikuwa ni wa nani? Mfano ulikuwa ni wa Daudi. Daudi napenda sana kutumia mfano sana. Ukitaka maisha yako usimame, hebu iga kutoka kwa Daudi tena. Daudi tunapata kwamba aliahidiwa kuwa mfalme wa Israeli. Alikuwa ni mfalme ambaye alichaguliwa na Mungu. Na tunapata pale Mungu aliweza kumtuma nabii na Samueli akaweza kufanya nini? Kumwekea kumanoint. Kumwekea ile anointing ya yeye kuwa mfalme. Na kumbuka Daudi anaanointiwa kuwa mfalme wa Israeli na huku Sauli ndiye mfalme. Na wakati huo Daudi alikuwa ni mtoto sana. Alikuwa bado kijana, alikuwa mchanga sana. Unaona? Katika umri wake ukikompea umri wa Sauli na Daudi, Daudi alikuwa ni mchanga sana. Yaani Daudi alikuwa ni kijana tu ambaye alitolewa, aliweza kuchaguliwa akiwa ni kama ambaye anayechunga kondoo za baba yake. Kwa hivyo tunapata kwamba katika ile hali ambayo Daudi alifanya nini? Tunapata kwamba ile hali ambayo Daudi alikuwemo, Daudi kuna zile changamoto alizipitia mikononi mwa Sauli. Lakini Daudi kila wakati aliweza kutazama. Unajua Daudi angekuwa mwingine, ange give up. Daudi angesarenda, amwambie Sauli hapana, Kama ni ufalme basi sitafanya nini? Sitachukua ufalme kaa. Lakini Daudi alishikilia licha kwamba ni mateso, ni machungu ambayo Sauli alimpitishia, kumkimbiza, kumtoa mpaka hata nyumbani kwao. Daudi akawa ni mkimbizi, lakini Daudi alisema kwamba haya yote nimeyakubali, ninayapokea, yani ninayakaribisha haya mateso na machungu, lakini sitaachia kiti changu cha ufalme ambacho Mungu ameniahidia. Bwana asifiwe. Hakukiachilia kile kiti. Licha kwamba Sauli alimfuata, aliinua jeshi kwake, walianza kumfuata kijiji baada ya kijiji, kwenye milima, kwenye mabonde. Daudi alizidi kukimbia, akazidi kuface zile challenges, akazidi kuface yale magumu na mateso mikononi mwa Sauli, lakini hakukiachilia kile kiti cha, hakuachilia na kukata tamaa kwa kile kiti ambayo, kwa kile nini, kwa ile anointing ama kwa kule kuchagulia kwamba yeye atakuwa ni mfalme. Kwa zile, niseme kwamba kwa zile baraka za yeye kukuwa ni mfalme. Bwana asifiwe. Daudi hakukata tamaa. Na ndio leo hii nimekuja nikwambie kwamba mpendwa msikilizaji, ya kwamba tuna maisha ya umilele ambayo tumeahidiwa. Kuna ile taji ya uzima wa milele ambayo ndio baraka umeahidiwa. Lakini jua kwamba duniani hapa utapitia dhiki, utapitia mateso, kuanzia nyumbani mwako, ni kwa watoto wako, ni kwa mme wako, ni wale walio karibu naye, ni kwenye society na ulimwengu mzima. Na ibilisi atakuwa na wainua hao wote kwa kuweka pressure kwako, kwa kutaka kukutoa katika njia ama ni kukutoa katika makusudi ya Mungu. Lakini tazamia ile taji ya uzima wa milele. Tazamia ile taji ya uzima wa milele iliyo mbele yako. Sema na siachii, hata kama watakupitishia mateso, hata kama utapitia pressure hapa duniani, sema ya kwamba kila ninachokitazamia ni kikubwa sana kuliko haya yote ambayo niyapitia, kupitia ya machungu. Jua kwamba mwisho wa haya yote una raha, una furaha. Maana Biblia inasema kwamba mbinguni kuna furaha, hakuna kilio, hakuna huzuni. Bwana asifiwe. Lakini hapa duniani tuliambia kwamba kuna dhiki. Bwana asifiwe. Kuna dhiki, kuna mateso utayapitia katika jina la Yesu Kristo, tutayashinda. Amen. Tuwe na imani. Tuwe na ile intention ambayo alikuwa nayo Yakobo. Tuwe na ile, kwa hivyo tuwe na ile mawazo ambayo Daudi alikuwa nayo. Tuwe na ile mawazo ambayo Yakobo alikuwa nayo. Ni mimi nataka baraka. Sijui utanidhuru kwa aina gani, sijui utanipitishia nini, ninachotaka tu ni zile baraka na sikuachii. Usimwache Yesu. Usiache imani. Usiache imani kwa sababu ya changamoto ambazo unapitia. Yakobo hakuachilia mguu wa Mungu kwa sababu hakumwachilia Mungu kwa sababu ya machungu ya mguu, kwa sababu ya maumivu ya mguu, hakumwachilia Mungu. Yakobo hakukata tamaa kumtafuta Raheli kwa sababu ya mateso ambayo, kwa sababu ya Labani aliyokuwa anampitishia na kumkana. Hakufocus kwa ile machungu aliyoyasikia ya kwamba iweje nimepatiwa Lea, nimekuwa na Lea usiku mzima bila mimi kujua, nikidhani ya kwamba na mimi nilikuwa nataka Raheli. Hakufocus kwa yale yote. Alifocus akasema kwamba mimi ninachotaka, ninataka Raheli. Hii miaka 7 alikuwa anapitia mengi, alikuwa anapitia magumu sana, ni mateso, kuchoka kule kule, anakaa kwenye baridi usiku kucha, anashinda na wanyama kwenye baridi, jua inampiga usiku mchana kutwa, lakini akawa ni focus yake ni Raheli ninayetaka. Na wewe focus yako iwe ni taji ya uzima, ndio ninayotaka. Duniani kuna dhiki. Duniani utapitia mateso. Adui atainua wale ambao watataka kutikisa imani yako, lakini shikilia imani yako. Shikilia imani yako. Shikilia imani, usiache imani. Maana ni kupitia ile imani yako basi utapata uzima wa milele, basi utapata taji ya uzima. Bwana asifiwe. Kuna changamoto unazipitia. Hata kuna vitu ambavyo unavitafuta hapa duniani. Kuna vitu ambavyo unavitafuta, lakini katika mazingira ulioko ya kutafutia, kuna changamoto unazipitia, kuna challenges unazipitia. Inawezekana ni pale kazini, ni kupitia kwa wafanyakazi wenzako, ni kupitia kwa boss wako, lakini jua kwamba kuna kitu ambacho unakitazamia. Ndio kitu ambacho sasa inafaa ukitazamia na ukiweke kwenye mawazo yako. Usiweke focus kwa yale machungu, usiweke focus yako kwa yale maneno ambayo wanakuongea, yale mateso wanakupitishia. Focus yako iwe ni Kwa kile kitu ambacho nakitafuta baraka. Tunaona kwamba Yakobo aliweka focus yake kwa baraka. Alifocus kwa baraka zake. Hakufocus kwa mguu na machungu ambao mguu ulikuwa umeteguliwa. Hakufocus kwa ile machungu alikuwa anapitia. Akasema ya kwamba na sikuachii, lazima unanibariki. Leo hii lazima unanipa baraka. Sema leo hii ninapata kile ambacho ninataka. Leo hii ninaenda kupata kile nataka. Sitaki kujua ni wachawi watainuka, sitaki kujua ni waganga watainuka, ni mizimu imeinuliwa, lakini ninachojua kwamba ninafikia hatima yangu, ninafikia baraka zangu. Sema kwamba sitaki kujua ulimwengu utanipitishia yapi. Sitaki kujua ibilisi ataachilia pressure ya aina gani. Ninachojua ya kwamba imani nimeishika, na kupitia imani hii nitapata nini? Taji ya uzima wa milele. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Shikilia utakatifu. Shikilia maisha ya utakatifu na utakaso. Si rahisi. Maisha haya ni magumu. Ni magumu kweli. Lakini kadri unapoyashikilia, manake mwisho wake yatakupa baraka. Baraka za milele, baraka zisizo na kikomo. Bwana asifiwe. Unajua maisha ya utakatifu na utakaso ni maisha ambayo yamepatia mwanadamu mipaka. Ni maisha yamejaa mipaka. Na mwanadamu tunajua kwamba mwanadamu alipopatiwa ulimwengu, mwanadamu alipowekwa hapa duniani akapatiwa freedom. Mwanadamu alipatiwa freedom. Na katika ile freedom yake, mwanadamu anataka kufanya chochote kile anataka. Hataki kukaziwa, hataki kuwekewa mipaka. Lakini unfortunately, ndiposa uweze kuingia mbinguni, ndiposa uweze kupata taji ya uzima, kuna limitation, kuna mahali pa kukaa, kuna mahali pa kuchezea. Sio tu katika, yani sio kila mahali unaenda. Bwana asifiwe. Kuna ile mipaka. Maisha mtakatifu ina mipaka. Kuna vitu fulani haifai ujihusishe navyo. Kuna vitu fulani haifai ujishirikishe ndani. Kuna vitu ambavyo haifai hata wewe mwenyewe kufanya nini. Kuna sehemu zingine utapata kwamba haustahili pale mahali. Tuseme kwamba shetani amekuja na mtego. Ameonyesha watu kujipa raha ni kwenda kwenye vilabu, kukunywa, kugamble, mambo kama yale. Lakini wewe kama Mkristo, limit yako sio pale mahali. Mahali ambapo inafaa upatikane ni katika uwepo wa Mungu, ni pale kanisani, ama ni mahali ambapo pako pa utulivu na Mungu. Kwa hivyo kuna zile boundaries zimewekwa kwa maisha mtakatifu ambazo wakati mwingine shetani anakuonyesha kama ni pressure, ama atainua wale watu kukuonyesha kwamba mbona wewe umefanyika kuwa mfungwa, umefanyika, yani sisi angalia, unaona vile tuna enjoy, vile tuna, hiyo ni pressure zingine ambazo shetani anakupatia ili uachilie imani yako, uanze kuifuata imani ya uovu, imani ya upotovu, ya kwanza kufuata vitu vya dunia, ukisema kwamba sinaona hao wanabarikiwa, sinaona tu hao wako na furaha, mimi au maisha yangu imekuwa ni ya huzuni, imekuwa ya upweke. Hapana. Yapitie haya maisha ya upweke, yapitie haya maisha yana mipaka, yapitie maisha ambayo yana limitation, lakini ujue kwamba mwisho wake una furaha isiyo na kikomo, mwisho wake una upendo usio na kikomo, mwisho wake una raha ya mstarehe kushinda hii raha iliyo hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tung'ang'ane wapendwa. Hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mateso, ni nyakati za kanisa la kweli la Mungu. Unajua kanisa ni mimi na wewe, ambalo Yesu anakuja kulichukua. Litapitishiwa magumu, litapitishiwa changamoto, lakini ikiwa litavumilia na kushikilia imani bila kuachilia kwa sababu ya yale ambayo inapitia, basi ujue kwamba utapata taji ya mwisho, utapata taji ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo nimeweza kufanya nini? Ambalo niliweza, Roho Mtakatifu alinielekeza kuweza kulijua wakati ambapo nimekuwa nikisoma kitabu hiki cha Yakobo, na niliweza kujifunza jambo kutoka hapo. Poleni, nimeweza kutingiza kamera pole pole. Kwa hivyo tutapata kwamba hii ni mambo ambayo tunapitia, na si tu Yakobo peke yake na si Daudi peke yake ambayo nimetumia mfano. Ukianza kuangalia kule katika kwa watumishi wa Mungu utapata walipitia mengi sana. Ukiangalia hata mtu kama Ibrahimu mwanzili ambaye sasa hapo ndipo Yakobo aliweza kutoka, utapata kwamba Ibrahimu Challenge yake kubwa ilikuwa ni mtoto. Lakini utapata kwamba Ibrahim hakufocus kwa mtoto. Alifocus kumtumikia Mungu katika uaminifu. Alifocus kusimama na Mungu na kuamini Mungu. Na akasema kwamba na mtoto bila mtoto akamtumikia Mungu. Kwa hivyo tunapata kwamba baada ya wao kushikilia hilo jambo na kuzidi kukaa katika mapenzi ya Mungu, licha kwamba hawakuwa wamebarikiwa na mtoto, lakini Mungu akawa amewabariki na vitu vingine na akawabariki. Na Mungu baadaye aliweza kuwaletea neno kwamba ni kupitia uzao wake ataweza kufanya nini? Kumbariki. Na pia akasema kwamba atainua kizazi kupitia yeye. Unaona, imani, alishikilia imani. Lakini ujue kwamba kuna zile challenges na changamoto ambazo Ibrahimu alizipitia ndiposa kuja kupata Isaka. Licha kwamba Biblia tujaweza kuambiwa, lakini kuna mambo aliyapitia, lakini hakukata tamaa, alishikilia imani na mwisho alipata taji ya uzima. Tukikuja kwa mitume, sasa mitume ambao Yesu aliweza kuinua mitume 12, walipitia changamoto. Wengine waliweka kwa karai ya mafuta, walikaangwa, walifanya nini? Unaona, ukianza kuangalia hata vifo vya wale manabii, wa wale mitume 12, vilikuwa ni vifo vingine sana, yani vya huzuni sana. Walikataliwa, walipelekwa kwenye, walipigwa viboko, Walikataliwa, walikimbizwa, wakawa wanafukuzwa from one town to another, lakini hawakukata tamaa. Walikuwa na focus kwa kile ambacho walikuwa wanafanya nini? Na wakakumbuka neno la Yesu aliwaambia kwamba hapa duniani mtakuwa na dhiki kuu. Na akajua kwamba, akawaambia kwamba wao ni wasafiri hapa duniani. Mpendwa, sisi ni wasafiri hapa duniani. Kwa hivyo focus yetu iwe ni kama focus ya mitume. Hawakufocus kwa vitu vya dunia hii. Hawakufocus kwa yale ambao walikuwa na, hawakufocus kwa Mafarisayo na Masadukayo ambao walikuwa wanaweka pressure mpaka kuwafunga, kuwaweka magerezani au kuwapiga na kufanya nini. Walifocus kwa kile ambacho ilikuwa ni kutangaza injili ya Bwana na mwisho kushikilia imani katika Yesu, imani ya msalaba, na mwisho wamevalishwa taji ya uzima wa milele. Wanaenjoy. Hiyo ndio hiyo. Sasa tuseme kwamba hayo ndiyo maisha ambayo, ama huo ndio mfano ambao inafaa tuige na tusimame nao, ya kwamba tutayapitia. Hakuna mtakatifu, na ujue kwamba mtakatifu ama mteule ambaye unataka kuona mbingu, majaribu ni sehemu ya maisha yako, lakini usifocus kwa yale majaribu, usifocus kwa yale machungu, usifocus kwa yale mateso, focus kwa kile ambacho unakitafuta, ni taji ya uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu akubariki sana mpendwa, Mungu akubariki sana mahali popote pale unaponifuatilia. Mungu akubariki sana sana sana, na nipende tu kuomba ninapomalizia ya kwamba uweze kushare na wengine pia. Kama hujasubscribe, labda ulikuwa unapita na ukaweza kupitia video hii, kwa hivyo ni kuombe tu ya kwamba uweze kushare, uweze kusubscribe na kisha uweze kushare na wenzako pia wajue kwamba jinsi inafaa waweze kuhandle, ama jinsi wanavyo inafaa waweze kupigana vita vyao, na pia jinsi inafaa waweze kuweka focus yao ili kupata kile ambacho wamekitaka maishani mwao. Kuna mengi ambao watajifunza kutoka kwa hili jinsi wewe umeweza kujifunza. Kwa hivyo share, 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 share na uweze kusubscribe, na Mungu akubariki sana. Ni ombi letu ya kwamba Mungu atupe ujasiri kama aliyompatia Yakobo. Na utapata kwamba Yakobo, tumetumia Yakobo, tumetumia Daudi na pia Ibrahimu, kwa sababu wala hawakuweza peke yao. Kulikuwa na mkono wa Mungu ambao uliwatia nguvu. Maanake Biblia inasema kwamba tutaweza kupitia Kristo atutiaye nguvu. Kwa hivyo ni Mungu aliwatia nguvu. Mungu ndiye aliwatia nguvu mitume na manabii, licha ya kwamba walipitia yote, walikuwa wanatazamia umilele. Na walikuwa wameshaambiwa kwamba hapa duniani wao ni wasafiri. Walikuwa wanatazamia mji wa umilele. Na ndo huo huo sisi pia tunatafuta nini? Tunatazamia, walitutangulia, wamepata mahali pao, na kuna pia na sisi mahali ambapo tumeweza kuandaliwa, lakini pia na sisi lazima tupitie changamoto, lazima tupitie mateso, na tutaweza kushinda kupitia Kristo atutiaye nguvu. Wakati mwingine unaweza kupata kwamba pressure imekuwa ni nyingi sana, oh, ni mengi, ni magumu sana napitia, lakini Alisema kwamba hatatupa zaidi ya uwezo wetu, na asema kwamba tukipungukiwa basi tumuombe. Kwa hivyo muombe Mungu akupe nguvu nyakati hizi za mwisho, ili ukapate kushinda ulimwengu na mambo yake, ukamshinde yule mwovu shetani, ukashinde tamaa za mwili, na mwisho ukaweze kuipata taji ya uzima wa milele. Shalom shalom, Mungu akubariki sana, na naomba ulinzi wa damu Yesu Kristo juu yako na familia yako. Shalom shalom, amen.